Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imetoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, Abu Huraira amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratul Qadr 41 marra ba'da ma tulu'i shamsi, yani ba'da ma salatul fajri, la yanqati'u rizquhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 41 baada ya salatul fajr, jua kuchomoza pale, kisha mtu huyo akatoka katika riski zake kwenda, basi Mtume anasema la yanqati'u rizquhu, riski zake hazikatiki. Inna anzalnahu, hii suratul qadr ukiisoma mara 41 baada ya swala ya alfajiri au baada ya jua kuchomoza, ukaipiga mara 41 kisha ukatoka ukaenda kutafuta riski zako, basi Mtume anasema riski zako hazitokatika. Nenda kaisome sura hii mara 41 kila siku baada ya salatul fajr. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya riziki. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa salatul fajr ukimaliza kuswali tu, basi soma inna anzalnahu mara 41, kisha toka nenda katafuta riziki, basi riziki zako hazitokatika kwa uwezo wa Allah. Utaona maajabu makubwa na utaona riziki namna zinavyomiminika kama vile maji ya mvua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani haina maskhara. Allah subhanahu wa ta'ala akisema amesema, na inna Allaha, anasema Mwenyezi Mungu, la yukhlifu al-mi'ad, Allah hakhalifu ahadi yake, anaposema basi jambo lake linakuwa. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakuta kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah akisema kuwa, basi jambo linakuwa, na Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi zake. Sasa Mtume Muhammad ametuelekeza kwamba baada ya swala alfajiri, ili riziki zako zisikatike, soma inna anzalnahu mara 41 kila siku, alafu toka nenda kazini kwako katafuta riziki. Mwenyezi Mungu atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutoitarajia. Inshallah, nenda kafanya hivyo na wafundishe na wenzako ukipata klipu hii, ili na wao wapate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.